Ni kawaida ya kila mtajiri kuagiza mfanyakazi mlinzi, lakini bila kujua ametoka wapi, amekuja hapa kutafuta nini. Sio pesa wanatafuta wengi. Angalia movie alafu utashangaa kilichotokea. Hawa ni mke na mume wanatoka kazini, wako hapa ndani ya gari. Bidada anasema enda ukafungue mlango, baba anabishana, ikabidi waagize mfanyakazi. Baba akasema acha nitoke, lakini siku nyingine nitamtafuta mlinzi pale awe anafungua mlango. Kwa makasiriko baba kaondoka pale akaufungua mlango. Baada ya kufungua mlango, anamwangalia mkewe akamwambia rudisha gari. Mkewe akasema hapana, rudi hapa ndani ya gari, kuna kitu nataka nikwambie. Akaanza kumtupia swaga pale. Upande wa pili tunaingia hapa kijijini, tunakutana na huyu mwamba, ni wawili wanaongea, anamwambia story tu ilikuwa machi kuna vile imeenda vibaya sana. Vipi sasa? Kisha kaondoka, anamsimamisha. Unajua nilikuwa nakuja kwako kudai pesa yangu, nipatie pesa langu, usinipigie story alafu uondoke. Sasa mimi sina pesa, kama inawezekana kuja kesho jioni, mimi nitakuwa nakupatia hizo pesa zako. Kuna kuku nitakuwa nimeuza. Ikaisha. Tukarudi hapa nyumbani. Inaonekana kwa mama ako na ujauzito. Kama kawaida, mama anafura miguu. Mume anamsaidia pale kumkandakanda hivi na hivi, anamwongelesha sasa maabani kama yote. Anamwambia vipi sasa tukileta mfanyakazi? Kasema hakuna shida, kama unampata mfanyakazi mlete tu awe mlinzi hapa. Ilikuwa ni ngumu sana. Tukafika hapa kijijini. Huyu mwamba ametembelea sasa familia yake kijijini. Anamkuta sister yake, anamkumbatia kwa upendo sana. Mara ghafla baba yake akawa amefika pale. Anamkumbatia na bashasha kubwa sana, akasema mwanangu, siku mingi. Akaanza kumshukuru Mungu maana ya kuona sasa kijana yake. Sister kafurahia, lakini baba kuangalia akashituka. Kuna kitu ameona, kauliza vipi? Lile gari ni la kwako? Kasema baba, usijali, mimi nimetajirika. Kasema mkaribishe hapa nyumbani, mkaribishe nyumbani. Mwamba anacheka ikisha anaingia hapa nyumbani. Kumbuka kufinya neno subscribe, ikisha bonyeza alama ya kengele inatokea hapo chini. Upande wa pili, yule mwamba alikuwa anadaiwa pesa. Alikuwa sasa anatunza kuku pale. Mwamba akakuja akafika akasema, vipi sasa? Nimekujia pesa langu. Kasema wewe sasa huwezi nyamaza hata kidogo, pesa tu bila salamu. Akamupa zile pesa, Maokota akapiga hesabu pale, akamdaka akasema hapana, haujafikisha bwana. Akasema hapana, mimi niko na uchovu, niko na nini, kama inawezekana turudi kesho ndio nitakumaliza hicho pesa chako. Akaondoka pale. Upande wa pili, baba anaongea na mwanaye na sister yake akasema, vipi kuhusu mama? Mama yake alienda kwenye maombi tu ya siku 3, ni kama hajarudi karibu. Hapo sasa nitaondoka, lakini nitakuwa naambia kwa nimekuja kumsamia lakini si kumpata. Upande wa pili tunakutana na mganga hapa, ni mtaalamu. Yule mwamba sasa amekuja kuongea na mtaalamu, anamwambia nini? Kama inavyowezekana, nataka utoke hapa uende town, uende kwa familia ya Nelson. Mkewe ako na mimba, lakini sitaka tu hiyo mimba izaliwe. Nataka tu ulambe ile akili ya yule mtoto. Ikiwezekana akufa akiwa na ile mimba. Mwamba akasema, mtaalamu, hiyo kazi naona tu ni ngumu. Hiyo kazi ni ngumu, kama unataka kutajirika lazima ufanye hivyo. Mimi nitakupa tu mwezi mmoja tu hivi, hiyo mambo utakuwa umeimaliza. Usipoimaliza wewe ndio utaisha. Hapo ukifika kwa kilenge kawazimu sasa huwezi kataa, unakubali. Wakikwambia unakubali. Mwamba akakubali akasema, okay, wacha niende nifanye hivyo, lakini nipatie nguvu tu za kupambana, maana hii kazi umenipa leo ni kazi ngumu sana. Kumbe huyu mwamba naye sasa kuna nguvu za kishirikina. Ikiisha sasa upande wa pili baba anaongea na kijana yake, maana kijana yake tu anataka kuondoka aende tu endelee na majukumu za nyumbani huko mjini. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa baba, lakini mwamba kataka tu aondoke. Akamwambia baba, nitarudi muda sio mrefu. Natamani kuona mama, lakini nitakuwa nakuongelesha kwenye simu. Si nimekupatia simu? Akamshukuru pale akasema kwa kweli umenipatia simu. Akamkumbatia hapo sasa baba akamwambia maneno matamu sasa ya kizazi. Ikiisha tu akaondoka, analifunga gari. Sijui kama umeshafinya neno subscribe ukabonyeza alama kengele inatokea hapo chini. Vipi sasa? Upande wa pili yule mwamba tuliyeona pale kwa mganga sasa amekuja tu akaanza kumwambia mama yake, mama, naomba tu mimi niende town. Kufanya nini mjini? Hakuna mtu yoyote, hakuna shangazi lako, hakuna mjomba lako, hakuna na nini, hakuna sitako, unaenda kufanya nini? Mama, inabidi niende nitafute pesa. Mama kaona siku baka akasema, mwanangu, kama inavyowezekana tuondoka uende mjini. Hapo mwamba kaenda mjini. Upande wa pili mama anakuja hapa. Amekuja kufanya nini? Akakutana na baba Nelson. Kumbe yule mwamba alikuwa hapa anaitwa Nelson. Anamwambia baba Nelson, nimesikia habari kuwa sasa Nelson yako hapa. Kasema hapana, umechelewa kidogo kiasi tu. Nelson aliondoka jana. Haiwezekani, nilikuwa nimeleta matunda kama mtoto wangu ameondoka kwenda wapi? Mbona kaondoka mapema? Ikabidi sasa sitake ndiye achukue yale matunda. Hiyo si ikaisha. Upande wa pili, huyu mwamba sasa anataka kuondoka aende mjini, aende kufanya kazi kama alivyoagizwa na mganga pale pale. Kuna mission mbaya sana, anaenda kutoa maisha ya mtu pale town. Itakuwaje? Mama anamwongelesha kama mwana, akasema mwanangu, ukifika tu Mademo za huku ni mbaya sana. Ukiingia kwenye mademo hautarudi ukiwa mzima. We jitahidi mwenyewe alafu jichunge mwenyewe maana itakuwa ni ngumu. Mama kabaki pale tu akiwa anacheka. Mwana akasema, mami, nikirudi nitakujengea nyumba. Mama kishasikia kuwa atajengewa nyumba pale, akaanza tu kumsifu mwana akasema, mwanangu yenda, Mungu akutangulie mbele. Mwamba kaingia ndani ya gari akaondoka. Sasa huyu mama kwa kuwa ni mjamzito ametoka hospitali, yani kliniki. Akaambia kuwa kukula matunda, machunga, vitu kama hivyo tu itakuwa sawa kwa mama mwenye ako na ujauzito. Mwamba ako pale anaongea naye. Sasa huyu ndiye anaitwa Nelson. Huyu Nelson ndiye alikuwa kijijini akiwa anamsalimia sasa baba yake. Huyu mwamba akafika hapa. Kumbe amepewa sasa namba na yule mganga akamwambia ukifika nyumba 24 uingie hapo hapo tu, itakuwa ni nyumba yake. Kumbe yule mganga anajua Nelson vizuri maana alilelewa kijijini. Hapa akasikia kuna mtu anakaribisha pale. Ikabidi mwamba sasa simama ende akafungue mlango. Kumbuka kufinya neno subscribe, ikisha bonyeza alama ya kengele. Akifika alianza kusema maneno mengi akasema, sasa vipi? Nani akakwambia kuwa mimi naishi hapa? Wewe umetoka wapi? Naongea naye akasema, bosi wacha tu, wacha niangalie tu. Kumbe Nelson umetajirika hivi? Bosi anashituka, vipi sasa? Nani akakwambia jina langu? Kasema hapana, wewe nilikuwa nakujua na juzi juzi tu ilikuwa huko kwetu. Mimi nimetoka kijijini nimekuja hapa kutafuta kazi. Kwa bahati tu nimeingia hapa. Nelson akashangaa sana akasema, okay, kumbe unanijua umetoka kijijini kwetu? Kasema, mimi nimetoka kijijini kwenu. Hapo akaondoka tu akaenda kumuonyesha mkewe. Amefika pale akasimama, mkewe kumwangalia, kaona ni kama ni chizi. Sasa vipi Nelson, sasa huyu mtu mbona hako serious? Akili haiko sawa. Akasema hapana madam, akili yangu iko sawa. Nelson anacheka pale pale. Ni kama tu ni mtoto wa kitajiri sana. Watoto wa kitajiri ukiwaambia kitu tu wanacheka tu, hawezi kufikiria mara mbili. Lakini mke anabishana akasema sasa vipi? Akasema ondoka utoke hapo uende tu kabadilishe hizo nguo. Lakini mke kuna jicho anamwangalia vibaya akasema haiwezekani. Sasa analeta kichaa, wakati atakuwa ameenda kazi atanisumbua sana. Akasema mimi sielewi lakini nitakuwa nimeelewa. Akaendelea tu na kukula mafruiti zake pale. Upande wa pili na wazawaza kinoma akasema kwa nini anakubali watu ovyo ovyo wote wametoka kijijini? Upande wa pili sasa mwamba karudi akawa anamuongelesha mke akasema vipi mbona uko sawa? Akasema hapana. Mimi siwezi nikale hizi matunda zako. Nataka tu utoe hapa basi. Akasema kwa nini sasa? Mtu anataka maisha tu, anatafuta maisha huku mjini kamsaidia kama ametoka kijijini, sasa unabishana. Akasema haiwezekani. Mimi si kumupenda. Anaweza kuwa kuna misheni nyingine. Ametoka kijijini kwenu. Upande wa pili mama akiwa amelala, kuna wazimu wawili wanapita pita juu yake, haelewi. Mara ghafla wakamupiga vimbola pale pale. Mama kakurupuka kwenye usingizi akasema shindwe, shindwe. Kuangalia akashangaa sana. Hapo malaika katawala pale, wazimu wakapotea. Ni ngumu sana. Kumbe mama sasa alikuwa anafikiria. Sijui kama wanafikiria hivi. Alikuwa amelala kwenye kiti. Kugeuka anasema vipi? Mbona nimekaa hapa sijalala vipi? Nimeona nini? Kipi nimeona? Kwa kweli yule mwamba ametoka kijijini, amekuja hapa kwa ajili ya kumtoa ile mimba. Ikiwezekana mama na mtoto wafe. Upande wa pili ameshapewa kazi ya ulinzi. Bosi akienda kazi anafungulia mlango, akitoka kazi anafungulia mlango. Lakini huyu mwamba anauliza bosi vitu mingi sana. Bosi akamwambia we, mbona unanifuatilia kila siku? Unaniuliza nini? Bosi ameingia nyumbani akamkumbatia sasa kamuboso mkewe, kaanza kumuongelesha, vipi mtoto ako sawa? Hajui kilichotokea. Ikiisha tu anaondoka chumbani pale pale. Mama ana mawazo kinoma, yani hajapata tu amani tangu huyu mlinzi aingie hapa getini. Sasa anaangalia mlinzi anafanya kazi kama alivyoagiziwa na bosi, lakini misheni yake ni kutoa yule mama ile mimba yenye iko ndani katoka. Upande wa pili tunarudi kijijini sasa. Mtoto anasema dadi, mimi naomba kama inawezekana niende mjini nikamsaidie Nelson maana mkewe ni mjamzito. Baba anasema haiwezekani. Wewe maliza masomo lako, ukimaliza hapo utakuwa na uhuru wa kwenda popote unataka. Akasema badadi hapana mimi. Akanuna pale akaondoka. Upande wa pili sasa, hapo mganga katuma mizimu ikaenda hadi kwa yule mlinzi. Kaongea naye, vipi sasa? Mbona ni kama unashindwa kazi? Umemaliza wiki mbili bila kufanya chochote. Ng'amba anasema kwa ukweli mimi nimeshindwa, sina nguvu. Ni kama tu yule mama kuna nguvu zingine, ni kama tu ameshajua kuwa mimi nimeingia pale kwa ubaya. Kasema haiwezekani. Unataka kutajirika ama hutaki kutajirika? Kama unataka kutajirika sasa, fanya kama tulivyokubaliana. Ng'amba kashukuru pale, akaomba kama inawezekana aongezee nguvu, maana zake tu zinaenda kidogo kidogo hivi. Akasema mganga, mimi naomba tu niongezee nguvu. Mganga akafanya kama alivyomuagiza, akasema mimi nimekupatia nguvu, enda ukaifanye ile kazi. Tukarudi hapa kijijini. Huyu baba anasema kwa ukweli nimefurahia sana. Unajua nimesikia tu simu ikaniambia hivi eti mtoto wako sasa amepewa kazi na kijana wangu. Yule ametajirika amenunua gari. Hivyo. Hapa kijijini wanafurahia sana.
Huyu mama ajua ya kwamba kwa sasa kijana yake ameenda tu kwa mission mbaya kuharibu tu yule mama mwenye ako na ujauzito. Sasa toe ile mimba, ikiwezekana mama afe, mtoto afe. Lakini hapa kijijini ni kama tu wale wa kijijini ni kukunywa, kukula tu, anafurahia, ajui kipi kitaendelea huko town. Ikiisha sasa wakaagana, alafu wakaondoka. Mama anashangaa sana, kafurahia sana, akasema kumbe mjana wangu na mimi atatajirika kama yule. Ilikuwa ni ngumu. Mama anakuja hapa haraka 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 haraka. Akifika kuna mzimu katokea pale. Kasema vipi sasa wewe umetokea kutoka wapi? Anakimbishwa na wazimu. Kugeuka upande wa pili akaona ni wazimu. Ilikuwa ni ngumu sana. Yule mtaalamu ameshaona kuwa sasa yule ametuma ameshindwa, akatuma wazimu wengine. Hapo malaika akatokea tu akampambania huyu mama, akasema asante sana malaika. Kumbe alikuwa amelala hapa sebleni. Hapo sasa kugeuka tukaona ni yule mfanyakazi, yule mlinzi anabadilika kuwa wazimu wawili. Ni ngumu sana hapa kutambua. Atasemaje kwa bwana? Bwana atasema hapana, ulikuwa unakataa watu wa kijijini, ndio maana hata unasema anabadilika kuwa jini. Hapo mama ameshangaa sana. Mwamba sasa akarudi, vipi? Wewe unapiga kelele kelele nini? Akasema hapana, mimi ni kama tu nauma tumboni na niuma sana. Kasema nikupeleke hospitali. Kasema mimi nataka unipeleke hospitali haraka haraka. Anampiga vibaya sana mama, ako na kisirani mbaya. Hapo mwamba kaanza kumuita mlinzi, mlinzi. Kumbe mlinzi ako huko nje analisafisha gari la bosi, alafu bosi aondoke kwenda kazi. Hajui kipi kimetokea nyumbani kwa sasa ni kibaya sana. Wakati mlinzi alikuwa anafanya kazi, bosi anamuita sana, kamuita lakini mlinzi haitiki. Anapambana tu na kumtoa ndani ya nyumba. Sasa mke aone kama anaweza mfikisha ndani ya gari alafu aondoke kwenda hospitali. Sasa amefika. Akamwagiza enda akafungue geti. Mlinzi haraka haraka kama alivyoagiziwa kazi akaenda kalifungua geti. Baba anapambana tu na kumtoa mama huku ndani ya nyumba, lakini ni kama ni ngumu sana. Vipi sasa, si wewe mwenyewe unaweza kubeba? Mlinzi akazunguka gari mara tatu, alafu akalifungua. Kwa nini anazunguka mara tatu? Ni kama ni vile tu alikubaliana na mganga. Anafunga mlango. Sasa vipi sasa? Mimi nafungua mlango ukafunga. Anafungua mlango, mlinzi akafunga. Vipi? Mbona unafunga mlango? Anataka mama akufe tu apoteze maisha yake akiwa na mtoto. Akishamuingisha ndani ya gari, mlinzi tu anaenda kufanya usafi. Bosi anasema sasa wewe unafanya usafi kwa nini? Wewe toka hapa niondoke tu niende hospitali. Ilikuwa ni ngumu sasa mlinzi kusikia. Lakini maana bosi alikuwa na nguvu, akamrusha pale. Akiingia ndani ya gari. Alafu akamwambia wewe enda ukafungue pale. Alifungua kama kawaida, gari likifika nje anafunga tena. Vipi? Mlinzi ameshindwa kazi sasa ya kumtoa yule mimba. Hadi mama amefika tu wakati ya kujifungua. Upande wa pili baba kuna simu ikamuita. Akatoka nje ndiye atafute connection alafu aongee na kijana yake. Wanaongea akamwambia, baba, tumeshajifungua mtoto wa kiume. He, baba anafurahi sana akasema, mwanangu, kwa kweli nimefurahia sana, nilikuwa namuomba Mungu kwa muda mrefu sana nikiwa nataka tu uzae kiume, lakini siku hizi ni kama tu Mungu amenifanyia. Kwa kweli Mungu ni wa ajabu, kwa kweli Mungu anajibu maombi. Baba anafurahia sana huku kijijini. Kumbuka kufinya neno subscribe, kushare, kulike na kucomment. Baada ya muda mfupi, kwa ukweli mama sasa amefanikiwa na kujifungua. Mtoto ako hapa ni kama tu ameanza kukua kua, lakini mlinzi amefika hapa kana anamwangalia mtoto, ndio mara kwanza kumuona. Akimwangalia anabadilika kuwa umbwa, lakini mtoto naye ni kama ni wa ajabu. Anamwangalia kuna macho ako nayo, mlinzi akashtuka sana. Mama anasikia kuna kitu, kuna nguvu. Kasema vipi sasa? Kasema hapana, mwana wako tu ni mzuri sana. Ndio mara kwanza kumwangalia tu kwenye macho yake ni mzuri. Kisha mama akaondoka. Kuna mama anakuanga hivi. Lakini mlinzi akawa anasema, hii ndio wakati sasa ya kumumaliza. Nilishindwa tu akiwa mjamzito lakini sasa mbona sasa huyu mtoto ni kama tu ako na nguvu zingine. Mama hakujali. Anaingia hapa sebuleni anamwangalia mtoto. Vipi? Anamlea polepole, lakini mlinzi ameingia hapa chumbani akasema usiku ni kama nilikuwa nimelala, nasikia tu tumboni ni kama njaa tumboni. Mama akasema vipi, niambie uko na njaa nini nikakuletea chakula ukale? Mama akasema inawezekana twenda ukachukue chakula uuze ukale. Ikabidi tu akaondoka pale, anabaki na mtoto huku. Anamwangalia sana, lakini huyu mtoto ni kama ako na nguvu za ajabu. Anataka tu kumshika pale, lakini mtoto akajua kwamba kwa sasa anataka kushikilia, akasikia kuna mtu mbaya pale. Anajifanya kama anamupiga. Mlinzi mwenyewe anajipiga mwenyewe, anapiga sauti hapa, mama anasikia hiyo sauti upande wa pili. Sasa mlinzi akaona hakuna haja ya kupambana tu, ikabidi aondoka toke pale, akaondoka. Mama akiwa anarudi pale anamwangalia mlinzi lakini hamuoni. Mlinzi amefika hapa nje tu anaona ni kama kuna kitu kimetokea kibaya sana, akasema haka katoto kako na nguvu tu kuniliko. Huyu mlinzi anapambana kadri ya uwezo wake, lakini sasa hajafanya kazi iliyomleta hapa kwa hii nyumba. Mama si akarudi, akapata mlinzi hayuko, akasema sasa vipi? Anasema ndeni nikamletee chakula, lakini kufika tu nikapata ameondoka. Ana wazimu ana nini? Mama tu pale akatulia tu akambeba mwanae. Ikiisha sasa naondoka kuja hapa nje, akasema vipi sasa?
Wewe ulikuwa unataka tu nikuletee chakula, kufika huko jikoni nikapata chakula yote tu umemaliza. Akasema hapana, mimi sikumaliza chakula yote, sikukula hata mimi nilikuwa nasikia njaa. Mama anamwangalia akasema, wewe uchunge vizuri, uchunge vizuri, usinidanganye. Ulienda ukala chakula yote alafu kaniambia kuwa uko na njaa. Njaa ya nini? Uko na wazimu ama uko na nini? Kwa kweli mtu akiwa na wazimu anakula ashibi, chakula anamaliza, lakini anasikia njaa bado. Mama akaingia tu hapa nyumbani. Mlinzi akasema yeye nitakuonyesha. Ikabidi arudi pale kwenye mizima aende akaongee sasa na yule mtaalamu. Akasema, mtaalamu amekasirika sana, akasema unajua sasa muda wako wa kufa tu ni kama umefika. Akasema kama inawezekana tu na kuomba hata uniongeze basi kama miezi miwili hivi sasa nitakuwa nimefanya kazi. Akasema sikia, yule mtoto na yule mama nataka tu uwamalize. Bwana yake ametoka nje sasa ameenda kutafuta pesa. Nataka uwamalize hadi akirudi ndani ya country ndiye apate tu umeshafanya kitu pale, si ndio? Akakubali pale. Kwa bahati mbaya sasa yule mtoto amekuwa miaka ni mingi sasa, imefika kama 5. Baba anarudi huku nyumbani. Mtoto anamwangalia tu anamkumbatia akasema, baba umetoka nje ya nchi, wacha tu nikuombee. Mtoto alianza kuomba tu na kumshukuru sana, akasema mwanangu, mimi nilikuwa nakupenda sana. Baba hiyo ikaisha sasa, kaingia ndani ya gari, anaendea kazi zake za huku ndani ya country. Si akatoka kidogo tu, yule mlinzi akachukua kifagio kama ilivyoagizwa na mganga, akaanza kusema kuna maneno anasema, alafu ikiisha tia afagie pale, alafu ndio mama kiingia akitoka kazini aingie kwenye 18 za huyu mchawi, lakini ilikuwa ni ngumu sana. Hapa akiwa anaongea maneno anazungusha sasa mfagio mara tatu kwa kichwa kama ilivyoagizwa na mganga. Kumbe ndani asijue kitakachomkuta. Mtoto ako humu ndani anapiga maombi, anaona ile yote anatoa anatokea hapa nje. Anapiga maombi, anamuomba Mungu akasema shindwe, shindwe, sitaki sasa hili jambo lifanikiwe la wachawi. Akaingia sasa pale, akamkuta tu anaomba. Vipi sasa? Unaomba nini? Unasema maneno gani? Anamwangalia, lakini mtoto hataki kutoka kwenye maombi, anaendelea tu kuomba. Kwa ukweli kuna nguvu zingine zinatoka mbinguni sasa zinashinda nguvu za binadamu. Mwamba kaona hakuna haja ya kupambana pale, akaondoka nje. Mama kaingia hapa sasa, kaanza kuongea na mwanaume akasema, we mwanaume, mimi nilikuwa nakuambia vitu mingi sana. Kuwa sasa huyu mfanyakazi ni kama tu hakukuja hapa kwa kufanya kazi. Kuna kitu ambacho kinafuatilia baada ya kufanya kazi. Kasema hapana, mimi niache tu nifanye uchunguzi alafu niangalie. Vipi? Mama amejuaje kuwa sasa huyu mfanyakazi amekuja hapa kwa nia mbaya? Ikiisha wanaondoka, lakini mtoto amefika hapa na kupiga mlango haraka haraka. Fungua! Nani alikuwa ndani sasa? Ni mlinzi. Kasema vipi sasa umekuja hapa kufanya nini? Kasema baba amesema kuwa anataka kuongea nawe, kama inavyowezekana ondoka uende kaongee na baba. Mtoto amekasirika sana. Anajua kinachoendelea humu nyumbani sasa si kizuri. Mlinzi akaitika pale kwa bosi akaanza kuongea na akasema vipi sasa? Mimi niko poa. Naomba kama inavyowezekana kazi yako ya ulinzi nataka tu niibadilishe, alafu wewe unampeleka mtoto shule, maana mimi niko na kazi mingi na mamake ako na kazi mingi. Pale akakubali, mtoto akazingua hadi mama akapiga magoti. Mtoto akasema haiwezekani, siwezi pelekwa shule na mlinzi mimi, haiwezekani. Mama akamubembeleza sana, lakini mtoto akakataa kabisa, kamaliza. Kasema haiwezekani, siwezi enda naye sasa, nitoke hapa niende tu naye shuleni, haiwezekani. Upande wa pili mtoto akiwa anacheza mpira pale katikati na nyumba mbili, mlinzi ametokea, anamuita mtoto, vipi sasa unacheza mpira, sikuje tuondoke tuende shule? Kasema haiwezekani, mimi siwezi, wewe huwezi kunipeleka shule. Mlinzi akampiga kimbola, mtoto akampiga kimbola tena akamrudishia. Mlinzi anapagawa, anabadilika kuwa chizi, ikisha akaondoka. Huyu mtoto anajua anavyopambana navyo, lakini baba amefika pale, wanaona tu ni kitu cha kushangaza. Vipi? Mlinzi anapagawa, akasema fire fire. Mlinzi anapagawa sana. Upande wa pili sasa baba kaona hakuna haja ya kupambana na yule mlinzi, ameshaona kuwa sasa hana nia mbaya sasa kwa ile nyumba yake, akamrudisha sasa huko kijijini. Ashafika kijijini, akamupeleka hadi kwa mama yake, akamwambia mimi nataka nikwambie kitu. Huyo mtoto wako amenishinda sana. Mtoto amenunanuna pale, amekasirika. Mama anamkumbatia lakini mtoto hataki kuongea chochote. Mama anauliza vipi sasa, mbona huko sawa? Baba anasema haiwezekani. Ni kama nani ya nzuri sasa kwenye nyumba yangu. Akasema hapana, useme kwa mtoto wangu amebadilika kwa mtu mbaya. Ng'amba akasema muulize wewe mwenyewe, lakini mimi naona tu ni kama ni kakamizi mubaya. Mlinzi amerudishwa kijijini bila kitu chochote. Pesa alikuwa anapewa sijui akaitumia kufanya nini. Mama anamubembeleza lakini sasa huyu baba akazingua akasema haiwezekani, wacha mimi niondoke, ongea na mwanao. Mama anamubembeleza pale pale lakini mwamba hataki kuongea, akasema mwanangu, mimi nataka uniongeleshe, kipi kimetokea? Hapa mama kidogo tu anaangalia tu mwanaye ameanza kuwa kichaa. Akasema ndio wale, ndio wale. Kumbe ameshaingia kwenye 18 za yule mganga. Ameshindwa kufanya ile kazi na kukubaliana na mizimu sasa ukashindwa kufanya hiyo kazi, wanakumaliza kukumaliza. Mtoto anaonekana kama ni kichaa. Mama anapagawa afanye nini? Haelewa anafanya nini. Mama anamuuliza vipi sasa, ndio wale wanani sasa wakina nani?
Kasema amekuja ndio wale ako na mapembe makubwa. Mapembe gani? Kumbe mganga anamtengenezea kifo pale. Anasema umeshindwa kazi, nataka siku ya leo nikumalize. Mama napiga sauti, hana wa kumsaidia. Mama anamuuliza mwanaye, niambie sasa kipi kimetokea? Niambie sasa, umejiunga na wazimu? Mama napagawa kinoma sasa. Mwana anasema napigwa, napigwa mama, napigwa, kama inawezekana nisaidie. Mwamba akamwambia mama yake kama inawezekana, toka hapa ondoke, uende ukalete yule bosi ametoka hapa, kuna kitu nataka nimwambie kabla mimi nifariki. Bosi akarudishwa pale sasa, akasema bosi ndio huyo amekuja. Kwa kweli kuna kitu nataka tu kusema. Yai akalipasua akasema nimekuja kwa ajili tu ya kumtoa mke wake mimba na kuharibu yule mtoto. Nilikuwa nataka tu nikuue familia yote niue, alafu ndio nipate pesa. Nimetuma na mganga mmoja huku kijijini, akataga jina sasa, wakaogopa sana. Kumbe ulikuja tu kunitolea sasa kafala, umekuja kufanya nini? Hapana, nilikuwa nataka mwanao na mkeo sasa ndio niwamalize tu waende kabulini. Ilikuwa ni ngumu sana. Mama kashangaa pale. Mganga hapo tu anaenda na kazi zake tu za kumtoa pale, akasema na kutoa dunia. Kumbe umeshaweka sasa wazi kila kitu nimekuambia. Umeshataga jina langu. Akasema lazima sasa nikumalize. Anampiga kimbola sasa pale, akaukata moto. Wewe umewahi tu kuingia kwenye mambo za kishirikina, kufanya ubande upate pesa. Siku zako sasa zinahesabiwa kwa mikono. Kumbuka kufinya neno subscribe, ikisha bonyeza alama ya kengele. Chao chao.